Kwa majina naitwa Johnston Akasa Onyino na huyu shemegi yangu anaitwa Pauline Eskuri. Tumesitikisha kwa mambo kifo chake sana, kwa maana ni mama alikuwa mama hana akona huzuni na mama ambaye alikuwa na upendo kwa sisi wote, na tungeomba serikali ichukulie hatua hii maneno. Hii maneno ambayo imefanyika kitu kibaya, kitendo kibaya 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 sana ambayo tujaiona kwa maisha yetu hapa. Na hapa Epanga tunataka insecurity ambayo insecurity hakuna, tukuweko na mapatrol, tufanye patrols, tufanye nini, kwa maana hii kisa ambayo kimefanyika kama mwendo wa saa 10:30 kuelekea kama kumefajiri tayari. Sasa ni huzuni kwetu sana, na tungeomba serikali ichukue mkondo yake, ifuatilie, ijue hii maneno imekuwa na chanzo na sisi kama familia tungeomba serikali iangalie hii maneno, ijue mwenye alifanya hii maneno ni nani.
Ni mimi Merab Asiko, mtoto wa mama aliyekatwa hadi akakufa kutoka Ebusikhale Panga. Hiyo mambo ya mama yetu imetupatia wasiwasi mwingi, na tunaweza taka serikali ikatende haki kulingana na vile mama yetu alitendewa.
Mimi kwa majina naitwa Naomi Ayeta. Huyu ni jirani yangu na nimehuzunika sana kulingana na kifo yake. Ilikuwa kifo ya ghafla. Sasa hatujui sisi wajane tuishi namna gani. Wale watu hawana watu wa kuishi nao. Serikali ikipenda itupiganie huyo mtu tupate haki yake, haki yetu. Tunateseka.
Mimi kwa majina naitwa Isaiah Paul nikiwa nyumba kumi wa hii area ya Epanga. Kwanza nasikitika sana kumpoteza mama mzuri sana, Mama Pauline, ambaye watu sijui ni watu ama ni mtu walivunja dirisha na wakaingia kwenye nyumba yake na hakuna kitu walichukua tu hapo, walichukua maisha yake wakamkata na mapanga na hadi mama wakati alipelekwa hospitali akaaga dunia. Jambo nasema ni kwamba naomba tu polisi yetu ya Luanda Police Station, visa kama hizi za watu kuingia kwa manyumba zimezidi, lakini hii nayo imekuwa zaidi sababu mama alipoteza maisha. Hizi visa za watu kuingia kwa manyumba, kuingia kwa maboma, wanachukua ng'ombe sana sana, ziko kwa wingi sana. Naomba tu serikali yetu ya Luanda Police Station ishikane na watu ambao wako mashinani ili ya kwamba kukomesha visa kama hizi za uvunjaji wa sheria. Na ni vijana ambao wetu hapa hivi ambao wako idle ndio wanafanya vitendo kama hizi. Kwa hivyo nimefurahia sana kuona ofisi yetu ya Luanda Township, Luanda Police Station ikiwa mahali hapa. Najua kwamba mwenye alifanya kitendo hiki atapatikana na atashikwa na atapelekwa ndani ili ajibu mashtaka ya kuua mama ambaye hana hatia kabisa. Kwa hiyo mimi nasema tu asante kwa Luanda Police Station, wamechukua hatua ya haraka, wamefika, na naomba tu uchunguzi wapeleke uchunguzi haraka sana, sababu sisi tunataka kujua mwenye alifanya kitendo hiki kwa nia gani na kwa sababu gani na nani alimtuma kuja tu kuingia kwa nyumba na kukata mama na kuua mama. Asanteni.
Mimi kwa majina ni Mzee Tale Livingstone, chairman wa Basikhale community yote kwa jumla. Kwanza nina huzuni mkubwa sana kumpoteza huyu mama ambaye miaka yake alistahili kuishi vizuri na amalize maisha yake duniani vizuri, lakini ni aibu kubwa kuwa mama anamaliza maisha kwa njia ya aibu na ya kutisha kama haya. Vijana ambao ni wengi katika area ambayo ni Ebusikhale na Luanda community as a whole, vijana ambao tunawaita idlers ni wengi sana, na ni kama vilivyo Mheshimiwa Murkomen alisema, area hii inahitaji security kubwa sana na screening kubwa sana to flush out this vijana ambao wametani kuwa majambazi.
Majambazi hapa Luanda town na vitongoji vyake ni wengi sana, na ndio wanafanya mambo kama haya ambayo tumeyashuhudia kuhusu huyu mama ambaye sisi tunampenda sana. Huyu mama akosi pale ambapo Basikhale tunafanyia maneno yetu. Nimeona picha ya mama hata nimelia kwa sababu ni uchungu sana kumpoteza mama kama huyu. Huyu mama amekufa kifo cha uchungu na ni aibu kubwa. Narudia, nataka sheria ichukue mkondo wake. Huyu kijana ambaye alifanya, kwa sababu naambiwa alikuwa mtu mmoja aliyevunja dirisha na akaingia kama kunaendelea kukucha asubuhi na mapema. Huyu kijana hayuko mbali, yuko karibu sana hapa. Atafutwe na apatikane na adhibiwe. Vijana siku hizi hawataki kufanya kazi. Kazi yao ni kurandaranda tu, kunywa pombe, kuvuta bangi na kuibia wamama wazee kama hawa, na wasipopata nafasi ya kuiba wanakupiga panga, wanakuua. Hiki ni kitendo cha unyama. Hicho ni kitendo cha unyama ambacho sisi kama viongozi, mimi kama kiongozi chairman wa Basikhale, ninalaani kwa ukali sana. Nataka Murkomen ashikilie pale alisema, hatujaona akianza kazi yake Luanda. Aje Luanda, vituo hivi ambavyo vinaficha hawa watu majambazi ambao wanaishi miongoni mwetu wawe flushed out. Murkomen, unanisikia? Wewe ni minister wa security, tunataka kuona mkono wako Luanda hapa, la sivyo tutajua kwamba hufanyi kazi yako vizuri. Nashukuru sana OCPD Bwana Siele ambaye tumekuwa naye hapa. Siele na timu yake wanachapa kazi mzuri sana, lakini wanahitaji a lot of reinforcement. Reinforcement ikija, mambo nafikiria itatulia. Ni mambo ambayo ametuchafua roho. Mbona auwe mama mzee kama huyu? Inaonekana huyu ni shetani mkubwa, jambazi mkubwa. Hani hajali ni nani, ni mtu wa miaka mingapi, hajali ni nani. Sasa akiwa anaweza kuua mama 80 years and above, unafikiria akipata kijana mwenzake, akipata mzee kama mimi ambaye ningali natembea kidogo, si atanimaliza kwa haraka? Kwa hivyo tuko katika hatari, especially mama zetu ambao watoto wao wameenda town.
Kuna ukipita hiyo petroli kidogo. Bado mpaka mwezi wa 11.